Bwana, maeneo ya Mbagala bwana, kumetokea jambo na inavyosemekana au inavyodaiwa hapo na majirani, kwa mujibu wa wananzengo, ni kwamba kuna mwanamke katika eneo hilo anatembea na baba na mtoto, yaani anatembea na baba wa baba pamoja na mtoto wa huyo baba, wote yuko nao kwenye mahusiano. Sasa inavyodaiwa imetokea ugomvi, na ndio maana watu wamejua, kwa sababu imetokea ugomvi baada ya baba kugombana na mwanaye na baba kumwambia mwanaye kwamba wewe unatembea na huyu, hujui kama huyu mama yako, hujui kama mimi nimeanza naye. Lakini wakati huo huo kijana kadai kwamba yeye ndo ameanza na huyo dada. Lakini hapo ukiangalia kiukweli utaona kabisa mtu ambaye anakosea, anafanya makosa ni huyo dada, kwa sababu yeye anajua kabisa huyu ni baba wa huyu na huyu ni mtoto wa huyu. Yaani kwenda kushiriki nao mapenzi wote kwa pamoja, kiukweli anakosea. Lakini sasa sijui kwa sababu gani anafanya hivyo, kwa sababu yeye hapo alikuwa ni mpangaji katika hiyo nyumba. Sasa labda pengine alikuwa anataka nafuu kutokana na ugumu wa maisha, labda akaona ngoja akubali kutembea na huyo baba kwa sababu akusamehewa kodi, au baada ya kuwa anatembea na huyo kijana ameona bora hivyo, kwa sababu yani havieleweki kwa nini amefanya hicho kitu. Hicho kitu kweli ni cha kinyama, hakipendezi kwenye jamii yetu sisi kama Watanzania, tujazoea vitu kama hivyo, yani hata kiubinadamu pia, yani kitu kama hicho huwa hakipendezi kwenye jamii. Sasa nimezungumza na mama wa jirani ambaye yuko jirani nao kabisa, ambaye ugomvi ameusikia vizuri tu mwanzo mpaka mwisho, wakati yule baba anagombana na kijana wake asubuhi na yule mwanamke akiwepo pale akiwa anaendelea kusema maneno yake mengine mengine. Msikilize huyo mama akiwa anaelezea.
Kwanza yule bibi alikuwa mpangaji hapo ndani, kapanga kapanga kapanga, baba kanogewa, kachukua mzigo.
Mm. Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Kuchukua mzigo bibi wewe, mtoto naye mzigo anautamani, kauchukua mzigo, kuchukua mtoto, kuchukua mzigo mtoto, baba katetemeka, kawafukuza.
Eh. Mhm. Mtoto. Eh. Mhm.
Mama yule kafukuzwa mchana, jua kali, katolewa leo, sio leo, siku za nyuma kama wiki 2 au 3, mwanamke alifukuzwa na yule baba na mwanae kufukuzwa, bibi yule kwenda zake kupanga huko, kwenda kupanga huko.
Leo hii sasa. Nani sasa alofukuzwa? Baba. Baada ya kujua kama anatembea na mwanawe. Mhm.
Cha ajabu juzi tunamwona bibi yule karudisha majeshi hapo.
Mm.
Nimekuja kwa mkwe wangu, nimempikia chai, nimempikia ugali, sijui nini. Siku ya pili yake mizigo imerudi.
Eh.
Watu tunajiuliza huyu baba imekuwaje? Na akagundua kama mwanawe anaishi na nani?
Mm.
Na huyu mwanamke alikuwa anaishi na yeye. Sasa tena muona kamrudisha tena.
Mm.
Ha, leo kimewaka baba.
Leo.
Kwani wewe ulivyomchukua huyu mwanamke hukujua kama mimi nimeanza naye mimi mtoto
Nilianza naye mimi huyu
Nani anasema hivi?
baba?
Baba.
mtoto ndo anasema
Mtoto ndo anasema nilianza naye mimi. Baba katoa radhi leo akamwambia mimi najua lile linalowaka pale sio mwanangu wewe. Kwa nini umejua kama yule mimi mama yako wewe umetembea naye? Kwa hiyo kama umetembea naye hapa ndani kwangu utoke.
Usiniambie. Du.
Umeona, ndani kwangu utoke, ndani kwangu utoke. Ah, mtoto kaingia ndani katoka na jiwe, baba naye katoka na panga.
mwanamke na yeye
Hewe hewe, watu wameenda kugombelezea.
Eh.
na mtoto na mwanamke na yeye ndo anasema simuachi, wewe utaendelea kwa baba mkwe tu,
Mwanamke simuache, wewe utabaki kuwa mkwe tu, lakini simuache yeye.
He. Amwachi mtoto.
Amwache mtoto, atabaki na yule baba atabaki kuwa mkwe.
Mm.
baba mkwe tu, lakini kuachana na yule hamuachi.
Kwa hiyo tumechoka hapa mtaani na matusi ya yule dada.
Na muda unaambia yule mdada akinywa hapo anaelezea kabisa yule babu mimi aniachi mara kwanza kabisa ndo anasema niachi.
Matusi mimi aniache mama. Kwa hiyo tumechoka hapa mtaani jamani.
Yaani aibu, unajua aibu dadangu, aibu.
Tumechoka kudhalilishwa.
Mm.
Baba mtu mzima tulikuwa tunakaa naye kwa heshima na amani, leo anadhalilishwa pale na mtoto wake.
Kama hivyo kudhalilishana, wauni watakuja hapo, wauni wanajaa nzuri, basi
Na hivi kasema ana mimba, atazaa watoto wawili, mmoja wa baba, mmoja wa mtoto.
ana mimba.
Ndo alivyosema. Kwana na mapacha.
Sijui ana mapacha tumboni kwake, lakini mwenyewe anatangaza ana mimba na atazaa mapacha.
Kwa hiyo yani sikachangia damu, kwa hiyo mmoja anamzalia baba, mmoja anamzalia mtoto.
Mmoja anamzalia mtoto. Ana wasiwasi, baba anajua kama huyu mwanamke anaishi na mwanangu, na mtoto anajua kama huyu mwanamke aliishi na baba.
Ana hata wasiwasi.
Sasa picha linakujaje hivi hawa watu?
Mm.
Mimi naona maisha yao wanaishi kuku, mbuzi, ng'ombe.
Mm, kweli.
Sio binadamu. Binadamu anaishi hivyo, mnachangia kabisa mwanamke mmoja na wote mnajuana.
Wanachangia sio binadamu.
Hapana. Kwa binadamu hapana.
Basi hiyo ndio ipo mtaani kwetu.
Mm. Kwa saizi wametulia watu hapo ndani.
Wapo.
Wapo hapo, mama anapika tena.
Vumbi lilikuwa tangu asubuhi, saizi kumepoa.
Saizi anapiga.
Anapika, bwana hata habari. Kimaliza anaingia chumbani kwa mtoto, analala. Baba huko anaona wivu, panga mkononi leo. Sio atakuja kuuana humo ndani.
Mm.
Maana lazima baba naye aone wivu, lile goma si lake. Sasa inakuwaje anafunga mlango na mwanawe?
Mm. Mm.
Yeye chumbani anaje na hana mke.
Ndio.
Unaona mtihani huu?
Kama leo hiyo amekuja kugombelezea watu, na maana kosa watu lingeweza likatokea hata tukio zito.
Wangelingetokea la kutokea wangeuana.
Kwa sababu baba ndo mwenye hasira, sio mtoto. Baba ndo mwenye hasira. Wewe unatembea na mama yako, anamwambia yeye, na wewe unajua kabisa.
Na wewe unajua mimi huyu mama yako?
Na mtoto anamjibu vipi? Anamwambiaje? Wewe ungemuoa kweli, lakini hujaoa na unachukua dogodogo, ndo maana.
Nimeanza mimi. Ndio maana mimi nimechukua mzigo. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Binadamu hawaishi kama vile.
Binadamu haishi kama vile. Na
Ametoka nje anambusu bwana.
Nani anambusu mwenzake?
Mwanamke anambusu mtoto. Baba akakaa chini na muuma.
We.
Sasa binadamu hivi, binadamu uko wapi hapo? Binadamu wanaishi hivyo kama wanyama jamani. Huyu baba anatudhalilisha hapa mtaani kwa kweli na yule mwanamke wake.
Mm.
Hapa.
Mitaa, yani mtaa huu wote hawezi akakaa sehemu yoyote.
Hawamtaki.
Hawamtaki kabisa.
Hawamtaki hapo hapa, hawezi kupata chumba.
Hakuna mtu anayemtaka mtaa huu wote.
Hawezi kupata chumba kwa hapa hata siku moja.
Yule mama tabia zake.
Mama kacharuka, nywele zimemtimka, nakwambia simuachi. Na wewe utabaki kuwa mkwe tu. Anaambiwa baba.
Mm.
Haya, kuna usalama hapo? Sasa anaweza kupiga na mapanga usiku wale.
Mm.
Mchana watu wamewagombelezea usiku.
Mm.
Atabaki kuwa baba mkwe tu.
Utabaki kuwa baba mkwe tu. Na mwanao simuachi.
Mm.
Kwanza ya mtoto na mimi bado kijana.
He. He. Usiniambie.
Maneno yenyewe mazito, kama unakuwa na familia yako ndani unaona aibu.
Haki ya Mungu.
Na haongei taratibu sasa.
Ehe.
Wote majirani mnasikia.
Anaongea yani kwa sauti kabisa. Kwanza akinywa hiyo ndo anapatia sababu, yani ndo anaongea kwa sauti kabisa watu msikie.
Ehe, yani baba tunachoomba sisi yule baba amruhusu yule mwanawe na mwanamke wake wakakae nje na yeye hapa.
Huyo baba sasa hivi anaumia. Kwa kuumia anaumia. Au atoke mwanamke.
Kwa nini anashindwa? Mwanangu, si umempenda huyu mamako, mchukue mkakae huko.
Mm.
Hapa mniondolee nini? Balaa.
Kiwingu.
Na mimi nina roho lazima itakuwa haikubali, itatokea wivu. Kwa hiyo chukua huyu mamako umempenda, kaishi naye huko nje hapa. Kwa nini anashindwa kuamua hivyo yule baba? Baba mtu mzima, baba tunamheshimu, jirani yetu miaka yote hatujagombana naye wa muda tangu wao bado wako darasa la kwanza mpaka leo umri huu.
Tena wa muda kweli.
Anakuja kudhalilika sasa hivi. Kisha kwa anaitwa babu. Kwa nini? Ukashee baba na mama kweli? Wewe binadamu.
Sio binadamu.
Yule hayupo kwenye fungu la ubinadamu. Hayupo kabisa. Hatumtaki. Akitoka
Ha, anambusu mtu.
pale nje anabusu mkwewe.
Jamani.
Mara anambusu mtoto.
Jamani.
Wanawafundisha nini watoto?
Aibu tu.
Wanaona. Mama akianza kukata nyonga hapo na tuhoji kuhusu mambo ya mzee. Leo walishikiana mapanga, shika panga, akashika jiwe.
Je, leo wamebana hapo.
Baba anasema mwanamke huyu nimemwanza mimi, wewe baba umerukia. Baba anasema mwanamke nimemwanza mimi, wewe mtoto ainipate radhi yako. Sasa ubinadamu sio lazi, wazimu,
Hao watu si wana razi jamani, hawa
Yaani wote
lazi mbona wafungue wakatembea wanatudhalilisha tu.
sasa na babu unasikia?
hata kutembea wao
Maana maisha yao wanayoishi ya wanyama, sio ya binadamu.
kusema huku ndo kutembea uchi.
Ndio binadamu, yani kama wanyama.
Sasa mtoto akisema hivi na baba akasema namna hiyo, kwani watu hao?
Ndio tunashangaa ubinadamu, maana maisha yale ya mbuzi au kuku au mbwa.
Ilikuwa ni leo mchana.
Eh.
Nyumba
Kwa hiyo majirani, kitendo hicho hakiwafurahishi. Ni kweli ni mambo ambayo hayawahusu, wala hivyo vitu ni vitu vya familia nyingine kabisa, lakini wanaona kama ni fedheha kwa hapo mtaani kwa huyo baba kwamba anadhalilika, lakini pia wanaona kama huyo baba anafuga maradhi. Yani kwa nini asiwafukuze? Kwa nini asiwaambie waondoke? Kwa sababu yule mwanamke si amerudi tena mara ya pili pale, kwa nini asingemwambia yule mwanamke aondoke aende sehemu nyingine kuliko kuendelea kukaa pale na kufanya hivyo vitendo ambavyo anavifanya? Sasa nilipata bahati ya kwenda kuonana na yule mzee ambaye katika mazungumzo yetu yeye alisema hayo mambo ni mambo ya kawaida tu kwenye dunia, kwamba kama kitu hujawahi kukiona basi utakiona, kama bado unaishi utaona, yani kwamba dunia haiishi mambo. Yani nilipokuwa naongea naye ni kama mtu ambaye yeye amesema kwamba yani basi yani kwamba waache waendelee. Msikilize hapo wakati pia anazungumza naye.
Kawaida.
Wapo.
Hichi cha kawaida, dunia ya kawaida.
Fanya
Unajua kuna kitu kimoja katika dunia, nataka kuishi,
mm. Mm. Mm.
kama hujaliona hili utakuja kuliona hili baadaye, kama hujaliona lile utakuja kuliona lile baadaye, kama hujaliona lile litakuja utaliona lile baadaye.
Ni kweli. Kuishi kwingi kuona mengi.
Sasa kama tangu uzaliwe ulikuwa hujawahi kuona, ndio utaona.
Mm.
Hilo.
Na hapa ni nyumbani kwako? Ni nyumba yako wewe mwenyewe.
Nyumba yake mwenyewe.
Ndio hapana.
Sasa kwa nini watimu waondoke? Kwa nini waambie waondoke?
Wacha walinde nyumba, kwa sababu mimi mwenyewe si mkazi sana hapa.
Kwa nini wasingeenda kambali?
Wakae tu.
Wewe si wanakuumiza.
Kwa nini leo mlishikiana mapanga na mawe? Tulishika panga wewe na yule akashika jiwe. Sasa hasira zimekupanda, ungemfyeka yule.
Mtakuja kuumizana.
Kingetokea nini? Waacha wakae sawa, yameisha, waacha wakae sawa.
Na kwa nini?
Ikitokea tena siku nyingine mtu mmoja akafyekwa inakuwaje?
Kwa sababu
Maana leo ulitoka na panga, leo watu tumeona panga, yule katoka na jiwe.
Mm.
Je, mngeumizana kingetokea kitu gani? Kingekuwa nini?
Hamna hiyo. Ateni. Maisha.
Naona eh? Kwa hiyo lolote likitokea msije mkashangaa.
Yaani.
Mwenyewe anathibitisha liachwe, yani anafuga magonjwa yakae ndani.
na kwa nini agombanishe baba? Kwa nini agombanishe mwanamke?
Yeye mwenyewe si ndo anafuga maradhi yakae hapa, si umemsikia?
Mm.
Kwa hiyo likija kutokea, nyinyi waandishi wa habari ndio mtakaitoa taarifa vizuri.
Kwa nini afanye mambo kama hayo?
Lakini sisi majirani tumechoka na hata kuja kuamua mtu.
Mm.
Ila zikitokea tutakupigia simu tena, tutakwambia ile nyumba ulikuja ilikuwa tukio 1 2 3, limetokea hili.
Mm.
Imekuwa vizuri imekuja.
Yaani Hapa mtaani washamchoka.
Unajua kuna kitu kimoja, masuala ya familia yanatatuliwa na
Kabisa.
Simu yangu naye.
familia. Umesikia? Masuala ya familia.
Sasa wakati nimeenda kuzungumza na huyu baba kutaka kujua ukweli wa hilo jambo, japo hakuwa wazi sana kuliongelea kwamba ni vipi yani na ana maamuzi gani, alichosema kwamba tu yameisha na ameacha. Yule kijana alikuwa yuko ndani na alikuwa yuko na yule mwanamke wake. Kwa hiyo baadaye yule kijana akawa ametoka, lakini yule mwanamke hakutoka kwa sababu alijua sisi tupo, kwa hiyo yeye hakutoka ndani. Sasa baada ya yule kijana kutoka, akaanza kugombana na yule mama na kumuuliza yule mama kwamba masuala ya familia yetu wewe yanakuhusu nini? Yaani yule kijana akawa anamwambia yule mama kwamba ndio mimi natembea naye yule mwanamke, kwani babangu amemuoa na mambo ya familia yangu wewe yanakuhusu nini? Kwa hiyo ikawa ni majibizano pale kati ya yule kijana na akawa anajibizana na yule mama wa nyumba jirani, akawa anamuita yule mama wa nyumba jirani kwamba ni mchawi.
Kinachokuhusu kitu gani?
Ndio hao sasa waambie kinachonihusu mimi nini?
Ah, wewe kinachokuhusu kitu gani?
Waulize hao wamepigiwa simu na nani na wamekuja kuniuliza mimi kwa nini?
Kinachokuhusu kitu gani?
Wewe nyama huwezi kuishi mwanamke mmoja na babako. Una haya wewe.
Eh, ndio sisi tunaishi kwani kaoa?
Nyo, sikiliza.
Wewe mchawi.
Ndio mwanae wenyewe ndio huyo anayechangia na baba.
Sala. Wewe bado upige sikili tu hapa.
Na mwanamke yuko ndani sio?
Yupo.
Mnafiki mkubwa wewe.
Yote.
Aibu! Aibu yo! Aibu! Baba na mama mnashia mwanamke mmoja. Aibu! Aibu.
Eti mwenyewe baba mtu wewe. Hayo mambo ya familia tushaongea, tumemaliza mambo ya familia.
Hamna hata aibu. Laana hiyo. Hiyo laana kaka yangu, laasi hiyo laana.
Kwa nini ulishika panga? Eh, usinini, kwa nini alishika panga?
Hiyo laana.
Kwa nini alishika panga?
Baba na mama mnaingia sehemu moja. Laana hiyo kakaangu, utakuwa chizi. Leo baba yako hapo kaapa, baba yako kaapa, najua linatoka, utakuwa chizi kweli. Hiyo laana.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo, baba yule alikuwa anaonekana kuonekana kama ni mtu ambaye amesamehe. Sasa sijui kama amesamehe kweli kutoka nafsini mwake kwamba ameacha tu mambo yaendelee, anamwachia Mungu, au ni mtu ambaye labda ana kitu ameamua kukaa tu kimya. Lakini yeye nilivyozungumza naye alidai kwamba acha, yani yameisha, watayamaliza kama familia. Sasa majirani wao tu ndio walikuwa wanaona kero, walikuwa wanatamani kwamba yule mwanamke angehama pale na yule kijana waende wakaishi maisha yao kwa kwingine pembeni, ili waondoe mambo ya aibu ya kugombana pale mtaani ya baba na mwanae. Wanaona kwamba kama sio picha nzuri, yani haileti picha nzuri kwenye vijana wanaoibukia kwenye familia yao pale, yani kwenye maisha yao pale mtaani. Wameona kama ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo walikuwa wanatamani yule kijana aweze kuhama pale na yule mwanamke, lakini baba anaonekana kabisa hakuwa tayari kwamba wao waondoke, au labda sijui ndo kazidiwa, au labda ndo hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndo hivyo. Wao mwisho wa siku baada ya kuwa amejibishana pale, yule mama tena akaamua kuacha na wakaamua kumwacha yule kijana na maisha yake mwenyewe. Lakini walikuwa wanatamani kweli kwamba yule kijana angeondoka pale mtaani aende kwingine, kwa sababu ni fedheha na aibu kwa upande wa jamii ya pale mtaani. Ndo kama hivyo tena, kwa sababu unajua kama ingekuwa ni kijana mwingine mwenye busara, baada ya kujua kwamba yule mwanamke ametembea na baba yake, labda pengine angemwachia, asingeendelea kuwa naye. Lakini pia yule mwanamke, mimi upande wangu namlaumu zaidi yule mwanamke. Kwa nini yeye? Kwa sababu amejua kabisa kwamba mimi nimetembea na baba, anajua na ameamua, kwa sababu swala la kuwa na mahusiano na mtu ni maamuzi, au swala la kwenda kutembea na mtu ni maamuzi ya mwanamke, kwamba ameamua kwenda kutembea na yule baba, sawa. Lakini kwa nini tena aamue tena kutembea na yule mtoto? Kwa hiyo yani anakuwa amefanya vitu ambavyo sio vitu vizuri, ni vitu ambavyo vinakuwa havipendezi kwenye jamii, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na uwezo wa kuzuia kumwambia yule kijana kwamba mimi siwezi kuwa na wewe, au angekataa tu, kwani ingekuwa nini? Kwa sababu tayari alikuwa na mahusiano na baba yake. Kwa hiyo mwanamke pia amefanya kitendo ambacho sio kizuri cha kutembea na baba pamoja na mtoto. Sababu mimi simlaumu sana baba au simlaumu sana yule kijana. Inawezekana kabisa kwamba kijana alikuwa hajui kwamba yule binti ameshatembea na baba yake, au labda na baba alikuwa hajui kwamba yule msichana ametembea na mtoto wake, na ndio maana wakatembea naye. Lakini mwanamke si alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nimelala na baba na nalala na mtoto, kitu ambacho sio kizuri, kimekuwa hakipendezi yani, kwa sababu hapo anasababisha uhasama baina ya baba na mtoto, na upo yani tayari umeshaingia, sababu kama baba mpaka alishashika panga anataka kumpiga mwanae, kwa hiyo anaweza akasababisha kitu kingine kibaya zaidi kwenye masuala kama hayo. Kwa hiyo wanawake wengine, jamani, tujaribu kujicontrol. Wewe ndio unakuwa unajua umetembea na huyu, umenielewa? Mwanamume anaweza akawa hajajua kwamba wewe umetembea labda na ndugu yake, umetembea na mwanae, lakini wewe mwanamke unajua kwamba mimi tayari nimeshatembea na huyu. Kwa hiyo inapofika kipindi unamwona mwingine tena anakufuata na kutokea anakuja kukutongoza, ni wewe mwenyewe Kuweka staha, kuona kwamba mimi tayari nimeshatembea na huyu, kwa hiyo siwezi kutembea na huyu kwa sababu hawa ni watu wenye mahusiano, aidha ni ndugu au ni mtu na mtoto wake au ni mtu na kaka yake. Wewe mwanamke ukakataa ukamute kwa ajili ya kulinda heshima yao na kuondoa uhasama baina yao, kwa sababu kama hivyo akishajua ametembea na mwanamke mmoja wanakuwa wanaleta ugomvi. Ni si nani sana, ila kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kuyasikia na kuyaona ambayo bado hujayaona na kuyasikia. Ndio ukisikia dunia ina mambo, walimwengu wana mambo, ndo kama haya.